Kama vile mnajua, eh? Kama vile mnajua, Mheshimiwa Rais William Ruto amekuwa katika ziara ya siku 2 huko kwa jirani yetu Tanzania, katika harakati ya kutafuta investments, eh? Ya kuendeleza na kuexpand hii uchumi. William Ruto amekuwa president wa pili kutoka 202. Ndio mjue William Ruto ni nani. Ku address full parliament ya Tanzania. Watanzania wamegundua, eh? Wamegundua kumbe huyu William Ruto, eh? Ako na maono sana, ako na maono kuliko vile ameongea. Hata 30 minutes ni makofi wanapiga. Bunge ya Tanzania mzima, bunge mzima, eh? Bunge mzima inapiga makofi, eh? Wamejua kumbe hii Yesu kumbe ni jirani yetu hapa, jirani yetu wa Tanzania kumbe wako na Yesu kama jirani yao. Amewapelekea ideas za expansion of pipeline mpaka amekubali oil refinery ile ingetengenezwa itengenezwe Tanga. Kama iko mtu, if anybody needed evidence of vision na akili ya Ruto ilidhihirika huko Tanzania jana. Eh? Oil refinery ile save East Africa, yeye mwenyewe pia ata invest pesa ya Kenya ijengwe huko. Ni nini ingine mnahitaji kutoka kwa mtu kuliko hiyo? Na zaidi ya hiyo, sio Tanzania peke yake. Next week Emmanuel Macron na 30 presidents watakuwa hapa Kenya. William Ruto ukimpatia tu podium ya 30, Emmanuel Macron ni wa France, wacha Tanzania. Kwa hii Afrika mzima, kama iko mtu Emmanuel Macron anatambua, ni huyu mheshimiwa William Ruto. Anakubali atoe mkutano France, akuje ifanye ke na investment zote zile zinakuja. Eh? Sasa foreign relations is about trade. Foreign relations is about tourism. Foreign relations is not about exporting activists. Eh? Sio hii kuexport activists wawili watatu wanachokoza Museveni, alafu wanaenda kujificha Kisumu kwetu, Babu Owino anawaficha huko. William Ruto, endelea na hii, hata tutaweka we president wa East Africa sasa.